Hii jambo sio geni kwa watu wengi, kwa hiki kitendo cha rangi kubanduka kiasi kikubwa kama hivi. Sio kigeni kwa watu wengi, na nimeshafundisha sana ni kwa nini rangi zinakuwa zinabanduka sana ukutani. Sababu nyingi nimeelezea kwenye masomo tofauti tofauti, lakini cha ajabu kuna mtu ataniuliza tena leo nieleze ni kwa nini rangi zinabanduka. Sasa hiyo itarudi, urudie tu kwenye mitandao yangu huko ya kijamii uweze kuiangalia. Nilishalielezea, kwa hiyo sitairudia tena. Kwa maana hiyo changamoto kama hizi zipo kwa watu wengi, pia zipo kwenye nyumba nyingi, sio kwako tu, bali kwenye nyumba nyingi. Matatizo kama haya ya rangi kubanduka yapo. Unaweza ukaniambia, je, ni kwa nini hizi rangi zinabanduka? Ni kwa nini hii rangi inabanduka? Na wakati huo nyumba ina miaka michache tu, yaani rangi inabanduka kiasi hiki, nyumba ina miaka 3 toka ikamilike. Yaani ilivyojengwa skimming mpaka rangi imemaliza miaka 3 saizi. Na jambo la kushangaza, bado rangi imeweza kubandika kwa kiasi kikubwa. Sitaki zungumzie sana, kama mwenyewe unalijua hilo jibu basi itakuwa vizuri, lakini sio kwamba ni chini tu ambapo yanatokeza kama haya. Hapana, hapa ni chini ndio, kama mnavyoona hii sakafu, hapa ni ukutani. Kwa hiyo ni sehemu ya chini kabisa ambayo wengi tumezoea kusema maji. Sasa swali linakuja, je, huku juu shida ni nini mpaka rangi ibanduke kiasi kikubwa hivi? Kwa maana hiyo inatakiwa uweze kuliangalia, ujifunze wewe mwenyewe huko. Vile vitu tunavyofundisha vinazingatiwa kwa pande zote, iwe kwa bosi mwenye nyumba au kwa mafundi wanaoshughulikia. Vile tunavyofundisha vinateketezwa, vinazingatiwa. Sio tunafundisha vitu na kusema asante, nimejifunza elimu nzuri, alafu mwisho wa siku vifanyie kazi. Kwa hiyo lazima yawakute kama haya yanayowakuta. Hapa nyumba ina miaka 3, lakini ukiangalia imeshariba rangi, imeshabanduka yote. Ila sehemu nyingine zote viko safi. Kwa kama unajua, hebu tuambie ni kwa nini hizi rangi zinapukutika hivi, rangi zinabanduka hivi, zinaliwa kabisa hivi.